Bwana Yesu asifiwe sana, wale wote ambao mnafuatilia vipindi vya Nuru ya Asubuhi vinavyorushwa kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba niwakaribisheni katika kipindi cha asubuhi ya leo tena, na niweze kumshukuru Mungu ambaye ilimpendeza kwamba tutunze katika usiku wote na kutuamsha tena kwa siku nyingine njema ambayo ameifanya. Naomba tukapate kuomba na halafu tujielekeze katika kulisikiliza neno la asubuhi ya leo. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika mamlaka ya jina la Bwana Yesu, naomba nikukaribishe kuzungumza na maisha yetu, nikukaribishe kusema nasi, nikukaribishe kututoa katika hatua nyingine moja kwenda nyingine kwa utukufu wako. Nikuombe ya kwamba Bwana ukapate kutuelekeza, kutuelimisha, kututia maarifa na ufahamu, ili tujue namna ipasavyo kuendelea kukucha na kukutumikia. Katika jina takatifu la Yesu naomba na kushukuru, amen. Nataka tusome katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2, tasoma mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, na akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi, wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo usema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe ambao unasema usipofanya ulioagizwa na Mungu, utafanya ulioagizwa na shetani. Usipofanya ulioagizwa na Mungu, utafanya ulioagizwa na shetani, au shetani atakuagiza ya kufanya na utafanya. Nasema ujumbe huu kuendana na watu hawa ambao nimesoma habari zao kwa ajili ya ufahamu wa wale ambao labda hawajasoma vizuri hii historia katika Biblia. Kulikuwa na wana wa Israeli walipokuwa wako Misri wakiongezeka, kila mtu katika wana wa Yakobo aligeuka kuwa kabila kwa sababu ya uzao wake kuwa mwingi, na kila uzao ulipoongezeka wa kila mwana wa Yakobo ulikuwa ni kabila. Kwa hiyo kuna kabila iliyoitwa kabila ya Lawi waliozaliwa na mwana wa tatu wa Yakobo aliyeitwa Lawi. Na huyu Lawi alipokuwa ameongezeka sana ndani ya kabila ya Lawi wakati wanatoka Misri, Mungu alipokuwa anawatoa watu wake Misri, aliteua kabila ya Lawi kuwa ndio kabila itakayokuwa ikitumika kwa Mungu kwa mambo yote yanayohusiana na nyumba ya Mungu, yakiwemo mambo ya ibada, mambo ya mafundisho, mambo ya kulinda na kadhalika. Lakini ndani ya kabila hiyo ya Lawi Kulikuwa na mtu anaitwa Haruni ambaye anajulikana sana kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli katika safari kusaidiana ndugu yake Musa. Haruni Mungu alimchagua, ni miongoni mwa Walawi. Musa pia alikuwa ni Mlawi, na Haruni ni mtu mmojawapo katika kabila ya Lawi. Kwa ndani ya kabila hiyo ya Lawi ambayo Mungu alitenga kwa ajili ya utumishi wake, familia moja ya mtu anaitwa Haruni wenyewe aliwapa ukuhani, kwamba kila atakayekuwa anatokana na uzao wa Haruni kwa vizazi vyao vyote vya wana wa Israeli, kila Mwisraeli atakayekuwa akitokana na familia ya Haruni akiwa wa kiume ni kuhani moja kwa moja, ni makuhani. Kwa hiyo familia ya Haruni ndiyo miongoni mwa Walawi wenzao, wao walikuwa ni familia ya makuhani. Kwa hiyo huyu Eli ambaye tunamsoma sasa, baada ya vizazi vingi kupita, vimekaribia miaka kama 400 kasoro kidogo kabla na ni baada ya kuwa wametoka Misri, imekaribia miaka karibu 400. Kuhani huyu Eli ambaye ni mmoja katika uzao wa Haruni alikuwa na wana, na kwa sababu ni wana wa kiume moja kwa moja wao pia walikuwa ni makuhani. Nataka nilete maelezo haya ili ijulikane kwamba wale hawakuwa pungufu ya makuhani, walikuwa ni makuhani halisi kwa sababu wametoka katika jamii ya Haruni na ni watoto wa kiume, ni makuhani. Wao pamoja na baba yao walikuwa ni makuhani. Ndivyo maandiko yalivyoelekeza na ndivyo Mungu alivyoelekeza. Watu wote wanaozaliwa katika ukoo wa Haruni wakishafika umri wa kuanza kutoa huduma, ambao kama sijasahau ilikuwa ni miaka 20, wanatakiwa wawe wameanza tayari kufanya kazi za kikuhani. Kwa Hofni na Finehasi wana wa Eli walikuwa ni watu wazima kabisa, maana nyote mnajua wale mnaosoma Biblia kwamba hata ile siku anakufa walikuwa wameshaoa tayari. Mke wa mmoja wapo aliposikia mmewe kafa na sanduku la Bwana limechukuliwa, alipata utungu na kuzaa hapo hapo mtoto, wakamwita Ikabodi. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa ni wakubwa hawa vijana makuhani, lakini hawakufanya kabisa kazi ya ukuhani. Na ndio ujumbe wangu umetokea hapo kwamba Mungu akikupa kazi usiifanye, shetani atakupa kazi na hiyo utaifanya. Mungu akikupa jukumu usilifanye, uwe na hakika hauwezi kubaki katikati. Uwe na hakika Mungu akikupa wajibu usiufanye. Mungu akilifunua kusudi lake kwenye maisha yako usiliishi, ukaacha kuishi kusudi la kimungu ambalo unalijua na liko kwenye maisha yako, ukaacha kuliishi, uwe na hakika kwamba shetani atafunua na yeye kusudi lake kwenye maisha yako, na hilo hutaepuka kuliishi, utaliishi. Kwa hawa makuhani wawili Hofni na Finehasi hawakujishughulisha kwa namna yoyote ile na kazi ya kikuhani, hawakujishughulisha hata kidogo. Wale mnaosoma Biblia kuanzia sura ya 3 hapo mnakumbuka na mnagundua kwamba kijana mmoja ambaye alikuwa ametolewa sadaka na mzazi wake, mama yake au wazazi wake, kwa sababu mama yule alimuomba kwa Bwana Na akamwahidi kumtoa sadaka wakfu kwa Bwana, na akamleta hapo kwa hekaluni. Tungesema hekaluni, japo kwa hekalu kama la Sulemani ilikuwa bado halijajengwa bado, kwani hekalu kama nyumba waliokuwa wanaitumia kuabudu miaka hiyo kule Shilo, ambako ndiko makuhani hawa waliishi. Kuhani Eli alikuwa ndiye kuhani wa wakati huo mkuu, na alikuwa ni kwa maana hiyo hiyo ndiye mwamuzi wa Israeli. Alikuwa ndiyo kuhani mkuu wakati ule. Makuhani walikuwa ni wengi, kwa sababu familia nzima au jamaa zote za Haruni walikuwa ni makuhani. Kwa hiyo Eli hakuwa kuhani peke yake, walikuwa makuhani ni wengi tu, ndugu zake walikuwa ni wengi makuhani mahali mbalimbali ndani ya Israeli, katika nchi wapo kila mahali makuhani. Na miji yao iliyokuwa inaitwa miji ya makuhani au miji ya makimbilio, walikuwepo tu wengi. Lakini Eli anatajwa kwa sababu kwa wakati huo ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Sasa Eli ana watoto hao wawili na wanaishi mahali panaitwa Shilo. Watu hutoka maeneo mbalimbali ya Israeli kuja kuabudu hapo Shilo na kuleta dhabihu zao hapo Shilo, maana maandiko yalikuwa ameshawaelekeza watakuwa wanapeleka matoleo yao mahali alipopachagua Bwana na kwa kuhani atakayekuwapo siku hizo. Ndivyo Biblia ilivyokuwa imewaelekeza, au Mungu alikuwa amewaelekeza kwamba watakuwa wanapeleka dhabihu zao mahali alipopachagua Bwana. Kwa wakati huo palikuwa ni Shilo, na kwa kuhani atakayekuwapo siku hizo. Na kwa wakati huo kuhani alikuwa ni Eli, ndiye alikuwa kuhani mkuu. Kwa hiyo wakileta dhabihu, wale watoto wa Eli, Hofni na Finehas, walikuwa wakila dhabihu zile kinyume na utaratibu wa kimungu. Hawakupaswa kula dhabihu na mafuta kabla hajateketezwa. Mafuta lazima teketezwe kwanza kwa ajili ya Bwana, halafu ndipo makuhani waweze kula nyama ile ambayo mafuta yake yamekwisha kuteketezwa, kwa sababu mafuta yalikuwa ni kwa ajili ya Bwana, harufu kwa ajili ya Mungu. Wao hawataki, nao pia wanataka mafuta. Kwa jambo hilo Mungu akaona wanaidharau sadaka ya Bwana, na dhambi hiyo ikawa ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Kwa mtu yeyote katika ujumbe sasa nasema, akiwa na wajibu wa kimungu lazima ufanye. Maana yangu ya kuwataja wale walioleta sadaka mtoto, nitaka kusema yule mtoto ndiye alibaki anafanya kazi za kikuhani, na yeye si kwamba anatokea katika jamii ya makuhani. Yeye alikuwa anatokea katika kabila iliyoitwa Efraimu. Efraimu ni Yusufu, alikuwa Mwefraimi. Samueli Mwefraimi ambaye si Mlawi na hatoki katika jamii ya makuhani, ndiye aliyeishi ndani ya hekalu, ndiye aliyekaa kando ya sanduku la Bwana, ndiye aliyewasha taa ya Mungu madhabahuni, ndiye aliyekuwa akifungua milango ya hekalu kila kukicha asubuhi, akifunga kunapokuwa jioni na kufungua milango ya hekalu kila kukicha asubuhi. Alifanya kazi ya kikuhani ambayo kimsingi ilipaswa kuwa inafanywa na Hofni pamoja na Finehasi, lakini hawakuwa wakionekana hata hekaluni, walikuwa wanakuwa hawapo. Kwa hiyo Samueli ambaye hakuwa kuhani kwa kuzaliwa, hakuwa kuhani kwa kabila yake, kwa jamaa, hakutokana na jamaa ya kikuhani, ila mama yake amemleta hekaluni kama sadaka ya nadhiri. Yeye ndiye anafanya sasa kazi za kikuhani akisaidiana na kuhani mkuu Eli. Watoto wa Eli walikuwa hawafanyi kazi za kikuhani, na jambo hilo linawapata watu wengi. Wako watu wengi sana wana wajibu wa kimungu kwenye maisha yao. Mungu amefunua makusudi yake kwenye maisha yao. Mungu amewapa assignments au majukumu ya kimungu ya kutekeleza kwenye maisha yao. Wengine ni ya kiuongozi katika nyumba ya Mungu, katika kanisa. Wengine ni ya kihuduma, wahubiri. Wengine amewaweka katika huduma tano. Wengine wao ni wainjilisti, wengine wao ni walimu, wengine wao ni wachungaji na kadhalika. Lakini hawafanyi kile ambacho ndicho Mungu aliwaasaini kufanya. Wengine wao ni huduma nyinginezo za ukarimu, huduma za maombezi na nyinginezo, hawazifanyi pia, hawazifanyi. Mungu ametupa wajibu wa jumla unaoitwa agizo kuu, lakini Wakristo wengi hawaufanyi ule wajibu wa jumla wa kila mwamini unaoitwa agizo kuu, enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Hawaufanyi hata huo wa pamoja, ule wa wote ule hawaufanyi, ule wa wajibu anaompa mtu kibinafsi hawafanyi. Wajibu mwingine wa jumla wa wetu wote tumepewa na Mungu ni kumwabudu. Tukishamwamini lazima tumwabudu. Lazima kumwabudu, si jambo mtu anachagua tena. Ukishasema umekuwa mwamini, unayemwamini Mungu, kumwabudu Mungu uchagui. Kumwabudu Mungu ni lazima. Huwezi kumwabudu Mungu, kumwamini Mungu halafu humwabudu. Huwezi, jambo hilo halipo. Lakini watu kwenye mambo ya ibada wako nyuma sana, nyuma sana. Hata wakienda kanisani waenda kufanya vitu vya ajabu sana, wala utadhani hawakwenda kuabudu. Hayo ni mambo ya jumla, lakini yako mambo Mungu anampa mtu kibinafsi, ni utumishi wake, ni misheni Mungu amempa, ni wito Mungu amemwekea ndani mwake, ni kusudi amelidhihirisha kwake kwamba utatumikia kusudi hili. Lakini watu watumikii makusudi. Na wewe jipime vizuri, tangu umeacha kutumikia makusudi ya Mungu, siku hizi unafanya ya shetani zaidi. Ule muda ungekuwa umeenda kanisani, usipoenda kuna vitu utafanya na vingi vya hivyo vinamkosea Mungu. Utachuma magomvi huko, utadokoa dokoa huko, utatenda dhambi za hapa na pale, utatukanana na watu. Umeacha kwenda ibadani, shetani nakupa kazi nyingine unaifanya. Umeacha kuhubiri Injili, utatembeza uongo tu. Takupa maneno ya kuongea pale ungekuwa unashuhudia watu Injili, utaongea na kusikiliza majungu, maneno yasiyo na maana yoyote. Utaongea mambo ya siasa, utahamia ya vingine tu vya dunia, utaanza kuwasema watu. Wewe umeacha kusema Injili, utasema vitu sivyo. Shetani atakutuma kwa sababu Mungu amekutuma ukakataa kufanya alichokutuma Mungu. Utafanya shetani akikuta uko idle, umeacha kufanya Mungu aliyokutuma, utafanya ye ya kwake, naye atakutuma. Na siku hizi Wakristo wengi wanafanya mambo wanatumwa na shetani. Wameacha kabisa kufanya mambo wametumwa na Mungu. Wengine wanafanya yale wanadhani ndio ya Mungu, lakini wanafanya tofauti. Wanafanya kwa dhamira mbaya, kwa mtazamo mbaya, kwa matarajio mabaya, wakitafuta majina yao, sio jina la Mungu kutukuzwa na kuinuliwa zaidi wao kuliko Mungu. Basi watafanya maadamu ndivyo shetani alivyowatuma kufanya. Kwa hiyo kuna shida hiyo, na watu wengi wana hiyo. Kwa hiyo hao vijana wakaacha jukumu la kimungu, na kwa hiyo shetani akawatuma la kwake, lile ambalo wangelijenga wakaliharibu. Sadaka ambazo wangezitoa wao, maana makuwa ndio shughuli yao kusongeza sadaka kwa Mungu. Mambo hayo yote ya kuteketeza sadaka, wao wanapaswa kuwa ndio wasimamizi wa mambo hayo.
Sasa hawapo, badala yake wanatuma watumishi, nenda ukaangalie kama nyama iko imekuja, kachukue tuletee. Wao hawako. Wanaofanya kazi ya kuteketeza ni watu wengine kabisa, wala sio wao, wala hawapo kusimamia shughuli hiyo ikiendelea. Wakati Walawi wenzao wanatoa sadaka hizo, wanateketeza, makuhani walipaswa kuwa wapo kwa ajili ya kufanya taratibu za kikuhani, lakini hawapo, bali badala yake wanaagiza nyama ziletwe kwao, wanatuma watumishi kuwaletea nyama. Shetani kashakuwapa assignment tayari. Huko waliko wanachokifanya ni kingine, wanafanya dhambi huko waliko, hawajishughulishi na Mungu tena wala kazi zao za kikuhani, bali wanachofanya huko ni kazi za kumkosea Mungu, ni dhambi. Ndivyo watu wengi tunavyokuwa. Na mimi naomba katika asubuhi ya leo Mungu akutazamishe wewe una wajibu gani mbele za Mungu, na je, unaufanya? Halafu jipime, kama ufanyi, ule muda ambao ungekuwa unafanya huo wajibu wa kimungu, unaona ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yako? Kila mmoja akiwa mkweli atakubaliana na mimi haya ninayosema. Mara zote utafanya assignment ya shetani wakati unapokuwa umeacha kufanya assignment ya Mungu, yaani unapokuwa umeacha kufanya alilokuagiza Mungu kufanya, utashangaa muda ule unafanya jambo lingine ambalo ukilichambua na kulidadavua vizuri, utaona shetani ndani, utaona shetani ndani humo ndani, utaona kabisa kwamba ulikuwa unatumikia makusudi ya shetani. Kwa hiyo Mungu atupe neema na atusaidie sana kujua kubaki kwenye makusudi ya Mungu, kwenye wito ambao Mungu ametupatia, na tuutumikie kwa usahihi na kwa kumaanisha. Mungu awabariki na naombea siku hii iwe njema, iwe siku ya kila mmoja kurejea mahali pake Mungu alipomweka na kufanya aliyotumwa na Mungu kufanya, katika jina la Yesu. Baba uliye mwema, naomba nikushukuru na nikutukuze sana kwa ajili ya siku hii uliyoifanya. Ninaomba nikusihi sana ya kwamba tutilie ufahamu na maarifa, na kila mmoja ambaye amenisikiliza aweze kutambua nafasi yake na aweze kurudi kwenye wito wake na kwenye mahali ulikomweka, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.